Real Estate Exhibitors. Mshindi wetu wa kwanza ni Property International Limited. Hongereni sana. Karibuni Property Estates, Real Estate Exhibitor Property International Limited. Bado zipo, tuna 21, kwa hiyo ni yupo kwenye 16. Mama, tutolee nyingine hii.
Wapenzi watazamaji, ingawa jana niliaga kwamba kilikuwa kiwe kipindi cha mwisho nikijua leo sitafanya kipindi, kufuatia ushindi wa banda hili la Property International, inabidi leo sasa ndio kiwe kipindi cha mwisho, siku ya mwisho wa kufungwa kwa maonyesho. Tukija kwako mkurugenzi wa Property International, nimeona umepata zawadi. Umepata zawadi ya nini hasa? Jitambulishe tena jina.
Mimi naitwa Abdul Halim Zaharani, mkurugenzi wa kampuni ya Property International. Hii ni category ya real estate company. Ni real estate
Kwa hiyo ndio mmechukua nafasi ya kwanza.
ndio tumechukua nafasi ya kwanza. Kwa hiyo katika masuala ya ardhi ndio kama unavyoona hapa, tukikwambia ukitaka ardhi kwa ajili ya makazi, viwanda, hii ndio sehemu sahihi, sehemu salama. Na kwa mara ya kwanza tumetoa hati ya uwekezaji jana hapa hapa katika banda la maonyesho. Kwa hiyo tayari huu ni ushahidi tosha.
Na labda kwa haraka haraka, siri ya ushindi huu ni nini kwa Property International? Na najua pia umesherehekea miaka 10 ya Property.
Kudeliver. Yes, uaminifu ni kufanya kile ambacho watu wanakihitajia, wanachokitarajia kutoka kwetu, kudeliver tu. Hamna kitu chingine. Basi
Jamani, Property International oye! Property International juu! Basi wapenzi watazamaji, niwaeleze kwamba mambo ya Property yalivyo mazuri kwenye maonyesho ya mwaka huu, siku ya kwanza basi banda la Property lilipata bahati ya kutembelewa na Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, na leo siku ya mwisho banda la Property limetembelewa na mgeni rasmi Dr.
iungane.
Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, kwenye kufunga. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki cha mwisho tutawapa kidogo ziara ya Dr. Mwinyi katika banda la Property, alikadhalika shamra shamra za kusherehekea miaka 10 ya Property. Wapenzi watazamaji, kwa vile kwenye maonyesho ya mwaka huu banda langu kuu lilikuwa ni Property International, sasa nalikatisha kidogo hizi shamra shamra za ushindi wa Property.
Ama benki hii. Tunaelekea katika banda mingine bila shaka, na baadaye tunaenda katika jukwaa lile maalum ambalo viongozi mbalimbali watatoa hotuba na tathmini yao juu ya maonyesho haya na hitimisho rasmi la maonyesho haya 48 ya Sabasaba kwa mwaka huu wa 2020, kwa mwaka huu na 2024. Tunaelekea katika banda la Property International. Property International nalo kikaribishwa hapa na mkurugenzi mkuu kiongozi wao
Karibu sana. Karibu Property International, kampuni ya real estate ambayo ina mtu mrefu. Pita ndani, mheshimiwa, pita ndani. Kampuni yenye mtu mrefu Afrika Mashariki, mheshimiwa.
mtu mrefu Afrika Mashariki.
Mheshimiwa, karibu sana. Kampuni yetu ya Property International, kampuni ya miaka 10, imeanzishwa mwaka 2014. Pamoja na mambo mengine, leo tutazungumzia vitu ambavyo vipya kama kawaida yetu kila mwaka. Mara hii tumekuja na product mpya ya nyumba za bei nafuu na haraka. Director mwenzangu Mheshimiwa Masudi Khalfan atatoa maelekezo kidogo.
Assalamu alaikum. Karibu sana kwenye banda la Property International. Kwa muda wa miaka 10 Tumekuwa kazi yetu ni kupanga na kupima viwanja vya makazi, biashara na viwanda, lakini tulikuwa tunawauzia watu viwanja. Swali lilikuwa linakuja, mnatuuzia viwanja lakini bado ujenzi ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 10 tukawa tunafanya research, teknoloji gani tunaweza tukaileta Tanzania ili mlaji wa chini kabisa aweze kumudu kupata nyumba yake. Kwa hiyo baada ya kuleta aina tofauti tofauti za affordable houses, bado kila tukipiga hesabu tunaona mlaji bado zinamsumbua. Kwa hiyo mwaka huu kwa research tulioifanya bila kuweka kiwanda cha kutengeneza hivi vitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bado suala la kuleta affordable houses kwetu litakuwa ni gumu. Sasa tumekuja na hichi kiwanda kitakuwa Kigamboni pale Dar es Salaam Zoo. Kazi yake ni kutengeneza vifaa vyote vinavyohusiana na nyumba. Kwa maana hiyo sasa hivi lile swali tulilokuwa tunaulizwa na wateja wetu namna ya kupata nyumba za bei rahisi, sasa hivi limepata ufumbuzi. Lakini kwa kule upande wa pili wa nchi yetu Zanzibar, teknolojia hii ni nzuri sana kwa sababu tuna shida kidogo ya mchanga. Kwa hiyo kwa teknolojia hii inatumia mchanga kidogo sana, almost 10% tu. Kwa hiyo naona pia itakuwa ni suluhisho la sehemu yetu ya upande wa pili kule Zanzibar.
Ni International Property hao licha ya kuuza tu viwanja, lakini vile vile kwa sasa hivi wanasaidia kupata nyumba tena kwa gharama nafuu kabisa, wakija na teknolojia hiyo ambayo ujenzi hautumii mchanga mwingi na kiwanda hiko kikiwekezwa hapa hapa Tanzania. Bado kuna maelezo mengine pale Kisarawe hapo wakielezea eneo hilo la uwekezaji. Umeona hapo maeneo hayo ya viwanda licha ya kuuza katika kwa watu binafsi, lakini vile vile huwa wanauza kwa taasisi mbalimbali ambazo wanauza vile vile kwa watu binafsi, lakini na taasisi mbalimbali ambazo zinawekeza. Serikali ikisisitiza uwekezaji zaidi na wanawekeza kwelikweli. Kwa hiyo uwekezaji unaanzia kwenye ardhi vile vile, na mapate picha ya kumbukumbu, hao kwa watendaji hapa wa Property International. Hii ni kumbukumbu baada ya maelezo kutosha kabisa kwamba rais alitembelea katika banda letu hilo. Sawa sawa, tukimaliza hapa katika banda hili la Property International, banda lenye mtu mrefu Afrika Mashariki, yupo jamaa ambaye anakaribisha watu, ni mrefu kweli kweli, na amekuwa vile vile ni kivutio hapa Sabasaba, kishawishi uweze kuingia kupata elimu juu ya kampuni hii ya huduma zake katika kampuni hii.
Kampuni yetu ya Property International inahitaji ushirikishaji katika maeneo mbalimbali. Mdau wetu mkubwa katika shughuli zetu hizi ni Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Sana kuona wawakilishi kutoka Wizara ya Ardhi wako hapa, tunawashukuru sana kwa kufika, asanteni sana. Vile vile manispaa mbalimbali ambazo vile vile tunashirikiana nazo katika kusukuma gurudumu hizi, tunashukuru sana, tunaona wawakilishi kutoka sehemu mbalimbali wamefika. Lakini vile vile wadau mbalimbali, mabenki washirika PBZ naona wako hapa na mabenki mengine tofauti, asanteni sana kwa kufika. Nyinyi ni watu muhimu kwetu, kwani mnarahisisha kazi ya wale ambao hawana uwezo wa kulipa moja kwa moja wa kuweza kulipa polepole. Vile vile ni mashirika mbalimbali ambayo nayo vile vile yamefika hapa. Nyinyi nyote ni wadau wetu, asanteni sana kwa kufika. Lakini kipekee tuishukuru wizara yetu ambao ni mdau wao sisi mkubwa, Wizara ya Ardhi na Makazi. Kazi hii sifa yake kubwa ni pale mtu anaponunua ardhi yake na akapata hati miliki yake.
Tuishukuru sana kwa kipekee Wizara ya Ardhi na Makazi na serikali yetu kwa kuweka ubunifu mkubwa katika kuharakisha utoaji wa hati miliki. Hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu mtu yote ambaye ananunua ardhi bila kupata hati miliki bado anaona bado hajakamilisha ndoto yake. Kwa hiyo kwanza tutoe shukurani za kipekee kwa kulifanikisha hili. Nafikiri hapa ni pahali pema sana kwa kutoa pongezi sana wizara yetu ya Ardhi na Makazi, na makofi mengi sana tafadhali sana hapo. Vile vile tuwashukuru wadau wetu kampuni ya Property International kwa kushirikiana vizuri na kuweka mahusiano mazuri na taasisi mbalimbali ikiwemo walimu, madaktari. Tulitoa ofa za kipekee kupitia makundi haya maalum pamoja na walemavu kuhakikisha na wao vile vile hatuwasahau katika kuwapa sapoti kwa kazi zao ngumu wanazozifanya. Waheshimiwa wageni waalikwa, ushiriki wa mabenki ni muhimu sana. Kama unavyojua hali za wananchi wetu zinahitaji support. Kwa hiyo tunaomba sana mabenki kujitahidi sana kuitoa huduma hii na kuweka zile faida ambazo ni himilivu ili kuweza kumfanya Mtanzania kila mmoja aweze kumiliki ardhi na aweze kupata kufanya malipo yake kwa uwepesi, ili kila mtu ajisikie raha ya kuwepo katika eneo lake. Nawakaribisha sana ndani ya Property International na waandishi wa habari, nyinyi ni sehemu muhimu sana katika kufikisha ujumbe. Haya yote yanatakiwa wafikie wananchi. Vile vile nishukuru serikali yetu kwa kuweka mazingira mazuri sana ya uwekezaji. Kampuni ya Property International pamoja na mambo mengine kuandaa maeneo ya makazi, vile vile tumejikita sana katika kuandaa maeneo ya upimaji wa viwanda. Katika maeneo haya tunaishukuru sana serikali kwa kuweka mazingira mazuri, kwa sababu tofauti na hivyo mwekezaji hawezi kuja katika nchi. Kwa hiyo niwakaribisheni sana, karibuni sana kwa wale wote ambao wanataka kujua taarifa zaidi za kampuni yetu wafike katika eneo letu hili. Wahudumu au wafanyakazi wa kampuni ya Property International, bila ya nyinyi isingefika miaka 10. Miaka 10 sio kidogo. Niwape pongezi za kipekee. Changamoto nyingi sana mnazokutana nazo. Kuna wale matown planner na masavea wanakutana na majoka kule maporini, sio kazi nyepesi, na huko huko mpaka tunakuta vipaji na za wale wanaoweza kukimbia kuliko Filbert Bayi. Manake ukikutana na nyoka ndio maana unaweza kumkuta mtu ana kipaji kikubwa, mnakutana na manyuki kule mnakimbia. Kwa hiyo kwa kweli ni kazi ngumu, lakini mwisho wa siku tunalisukuma gurudumu mbele, serikali iende mbele na tufaidike. Karibuni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa kweli kampuni hii inafanya vizuri sana na inashirikiana kwa karibu, inafanya kazi bega kwa bega na watumishi pamoja na Wizara ya Ardhi kwa ujumla. Kwa hiyo hongereni sana, tunaomba na tunawashauri muendelee na spirit hiyo hiyo ya kufanya kazi kwa ukaribu na wizara na kutoa huduma kwa wakati. Kwa kweli mimi toka niifahamu kampuni ya Property International sijawahi kusikia swala la wateja wao wanalalamika, labda wameuziwa viwanja double allocation au wameuziwa viwanja sehemu ambazo sio mzuri. Kwa hilo Mr. Alimu, nikupongeze na nikuombe uendelee na spirit hiyo hiyo. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri sana sana. Shime shime, ni waombe makampuni na wadau mbalimbali washirikiane, hii kampuni ipo vizuri. Hata mkiangalia mani zao za mipango miji zimepangwa vizuri, zimepimwa vizuri, na katika maonyesho Sabasaba hii wamewaleta watumishi wengi sana kule Wizara ya Ardhi kwa ajili ya kuchukua hati. Asanteni sana.
Kamishna wa Uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, Tanzania Forest Services Agency, kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii. Hakika niseme tu kwamba Property International Limited ni wadau wa uwekezaji na uendelezaji wa misitu Tanzania kwa muktadha ufuatao.
Sera za misitu za mwaka 1998 na mkakati wa utekelezaji wa sera hizo wa mwaka 2021 hadi mwaka 2030, ibara ya 4 aya ya 4.2 na 4.7 inasema uhifadhi wa misitu Tanzania utatekelezwa kwa kushirikisha wadau wa aina mbalimbali ngazi ya kitaifa na ngazi ya kimataifa katika namna mbalimbali ambazo hufanyika kwa njia ya Memorandum of Understanding au randama ya makubaliano. Property International Limited ni wadau kwenye sekta ndogo mpya ya utalii ikolojia. Serikali kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania imeruhusiwa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 85 la mwaka 2020 kifungu cha 24 na kifungu kidogo cha kwanza hadi cha 10 kwamba wadau wa wao wote Tanzania, lakini kwa kushirikiana na wenzao nje ya nchi wanaruhusiwa kuwekeza miundombinu rafiki wa mazingira kwenye misitu ya hifadhi iwayo yote Tanzania bara, au kwa kimombo tunaita infrastructural installation development in forest reserves across Tanzania mainland. Na Property International Limited tayari ni wadau kwenye uwekezaji wa infrastructure za ecotourism kwenye baadhi ya misitu ya hifadhi Tanzania, hasa misitu ya hifadhi ya mikoko ambayo Tanzania bara ina eneo la hekta 158,000, na kwa takwimu ambazo zitatolewa hivi karibuni, sasa takwimu rasmi itatangazwa rasmi baadaye, lakini inaonekana kwa kutumia mitambo ya kisasa na teknolojia ya kisasa kuna adjustment ambayo itatangazwa rasmi kupitia wizara. Otherwise, Property International ni wadau katika sekta hiyo ya utalii ekolojia, na hakika wana maono makubwa ya kuongeza thamani ya misitu ya hifadhi Tanzania kupitia mfumo huu wa ecotourism infrastructures investment. Keep it up, keep going, Property International Limited. Happy birthday.
Miaka 10 tumechukua tukichukua award pale katika maonyesho haya. Miaka 10 mfululizo kuchukua award ni kuwa kile unachokifanya kinaonekana, kinatambulika, kinathaminiwa. Na kama nyinyi ni mashahidi, ziko hapo picha, mtaona kila mwaka hii mikono imeshakamata mikono ya marais mbalimbali waliokushapita kwa ajili ya kazi hii tunayoifanya. Lakini kwa kipekee tushukuru TanTrade. TanTrade wamekuwa kila mwaka wakiboresha maonesho haya, na mwaka huu vile vile nafikiri tutasema wametia fora, kwa sababu sasa kwa mara ya kwanza tumeona lami mpaka nje ya banda letu hapa imeshawekwa. Lakini tushukuru vile vile kwa kutuona wale ambao wana assess kazi zinazofanywa na majaji mbalimbali kututembelea na banda letu na kuona ni banda ambalo linafanya vizuri na kutupa heshima ya kutembelewa ndani ya mabanda 3200 ndani ya mabanda machache kabisa yaliyochaguliwa kutembelewa na marais wawili, rais wa Msumbiji na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, kutembelea katika banda letu. Ni heshima kubwa sana, shukuru sana, na haikuwa kitu rahisi. Kwa hiyo nirudi kuwashukuru sana staff wote wa Property International kwa kazi nzuri tuliyofanya kwa ushirikiano na wadau wetu ambao mnatupa ushirikiano. Asanteni sana. Karibuni sana, nyinyi ni mashahidi tayari maeneo ambayo tumeyapanga, hasa Kisarawe tu kule tukisema ni kama pilot project iliyokuwa ni chachu ya ajira kwa sasa. Dar es Salaam imepata sehemu ya kukimbilia katika masuala ya viwanda, masuala ya maeneo yaliyopangwa vizuri, ni huko Kigamboni kwa sasa, ambao sisi tulifanya kama ndio pilot project, na tuseme tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwani sasa imekuwa ndio kimbilio. Baada ya kusema hayo machache, tuendelee na ratiba na yale ambayo yameandaliwa, tukamilishe ratiba yetu hii ili na wale wengine waendelee kwenye majukumu yao.
People's Bank of Zanzibar. Ningependa kwanza kuwapa hongera Property kwa sababu kama alivyosema director, kwa miaka hii 10 na sisi tumeshuhudia kwamba kila mwaka wanapokea zawadi. Hii ni kuonyesha kwamba kazi yao imetukuka Na napenda kuwapongeza pia Property kwa kuwawezesha, kwa sababu watu wengi wanatamani kuwa na viwanja lakini kuvipata hawawezi. Kwa hiyo kupitia Property na ushirikiano wa mabenki, sasa Watanzania wameweza wakipata viwanja kwa kilipa kidogo kidogo. Kwa hiyo pia Property ni moja ya sehemu ya watu kuwawezesha ili leo na kesho mtu awe na makazi yake. Kwa haya machache napenda kuwapongeza sana, na kutokana na jinsi Property ilivyo bado tunaona kuna future kubwa mbele yake. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, na sisi bado tuko pamoja kwa support na tutaendelea kuwa pamoja. Asante sana.
Hapa nitaondoka na mzigo wangu. Wanakwenda vizuri jamani, wapigeni makofi na vigelegele. Lakini kitu kingine kizuri zaidi ambacho wanafanya, wanatu encourage hata sisi kumiliki viwanja. Sisi waandishi. Mimi mpaka ilifikia mahali fulani wakaniambia, Pasco una kiwanja? Bwana, sisi wengine tumezoea kukaa nyumba za kupanga, unazoea mpaka unajiona kama ni kwako. Wakaniambia sasa Pasco njoo tukupe kiwanja. Kuna dada akaelekezwa hapa, hebu mpimie achague. Kwa hiyo kuna kiwanja nikachagua, hebu lipe hela kidogo. Kwa hiyo mpaka imefikia mahali na mimi sasa na mimi namiliki kiwanja, ingawa bado sijaweza kukijenga, nasubiri sasa teknolojia mpya na sisi tujenge, tuache kuwa wapangaji. Lakini jamani, Property International hongereni sana. Mungu awabariki sana, wapeni maua yao.
Haya jamani, sote kwa pamoja, fikra zetu, mawazo yetu, akili yetu, moja, mbili, tatu. Wow. Wow. Mashallah, keki yetu imeshakatwa. Kinachofuata sasa nafikiri ni ratiba ya kulishana kidogo kwa ajili ya mwakilishi kutoka Wizara ya Ardhi analishwa keki na mkurugenzi. Wow, makofi jamani kidogo. Asante, asante, asante. Na Sales and Marketing Manager Bi Khulaita Zafaran.
Bila wewe kupiga mkono maisha yaendi.
Wow, safi sana. Na mwanafuata. Wow, asante. Wow, asante. Pale. Wow, asante. Kuna kwa miundombinu. Asante. Mwakilishi wa TanTrade ameingia. Tafadhali naomba Mr. George Ugabe uweze kutuwakilisha katika kumlisha keki mwakilishi kutoka TanTrade. Wow, makofi pale jamani.
Tunarudi sasa Property kumalizia zile shamra shamra za ushindi leo siku ya mwisho ya maonyesho haya. Na labda una ujumbe gani na wito gani kwa wadau sasa kumalizia kabisa?
Ujumbe wangu wale ambao wana mahitaji ya masuala ya viwanja na vinavyohusiana na viwanja, Property International ndio sehemu sahihi, wanakaribishwa wakati wowote. Tukitoka hapa Sabasaba tuko pale Mariam Tower, ofisi zetu zinapatikana. Watu tembelee kwenye website zetu, wataona kila kitu. Kwa hiyo Property International ndio sehemu sahihi katika uwekezaji.
Property juu. Jamani, hii watazamaji mnaweza mkashuhudia mazawadi na mlolongo wa mazawadi ya winner number 1.
Inaunganishwa 2023 24, inampokea,
Yes. Yani hawa jamaa wanaendelea na kwa jinsi jamani nilivyoliona ili banda, sijajua kama kuna siku mtakuja kuondolewa.
anapokelewa. 2024.
Kutekeleza haya majukumu, na hiki ndicho ambacho viongozi wa ardhi wanasisitiza kuwa smart. Ukitoa ahadi kwa mwananchi utekeleze, ukianzisha mradi ufike mwisho, kukiwa na changamoto ya migogoro kwa wateja usolve, mradi ukamilike, mwananchi apate alichokuwa anatakiwa kupata, kampuni ipate kile alichokubaliana na mwananchi. Lakini pili, na sisi kama Wizara ya Ardhi tu facilitate. Hicho ndicho ambacho tumekiona. Tuwapongeze sana, muendelee hivyo hivyo, na Miaka yote mmekuwa mnafanya vizuri, mnaahidi wateja wenu kwamba tutawapa hati na hati tunatoa, japo tunatoa sisi, nyinyi mnaahidi. Ndio ushirikiano wenyewe. Kwa hiyo niwapongeze sana na niseme straightforward, sio napiga debe au nafanya nini. Wananchi ambao wanataka kununua viwanja waende kwenye kampuni reliable, sio kampuni zinazobandika matangazo kwenye barabara ya lami, hazina ofisi, mkurugenzi hajulikani, huwezi kuwa trace wako wapi. Wasiende kununua viwanja kwa watu kama hao. Waende kupata viwanja kwa watu ambao mmoja wanatambuliwa na Wizara ya Ardhi, pili wanashiriki kwenye kazi za ardhi kama hivi mnaona, mpaka serikali inawatambua. Hakuna mtu kama anafanya biashara za kijanja kijanja kwenye ardhi ambaye anaweza akajitokeza hapa akaweka banda lake hapa Sabasaba. Hawezi, kwa sababu moja mwenyewe nitamkaba, wananchi wakija kwangu nitaenda kwake. Kwa mimi niwapongeze sana, muendelee kuwahudumia wananchi, ndio dhamana ambayo ipo. Mungu awabariki sana.
Kwanza nimshukuru mdau wangu Wizara ya Ardhi na Makazi, na kwa kipekee nimshukuru kamishina wetu Jembe, mpambanaji ambaye wakati wowote yuko tayari kutoka hata field katika kufanikisha haya. Tusingeweza kufika hapa bila kupata ushirikiano kwao, kwa sababu mwananchi kama alivyotangulia kusema kamishna, unapomwahidi ardhi bila kuona hati miliki bado ni sawa sawa na mimba iliyokuwa haijazaliwa. Una tamaa ya mtoto lakini bado hajazaliwa. Tuseme tu tunaipongeza Wizara ya Ardhi kwa kuboresha huduma zake na hasa kuongeza tuseme teknolojia ya utoaji hizi hati kwa haraka, kwa sababu kadri siku tunavyokwenda hati inatoka mapema zaidi, na hichi ndio kitu kikubwa ambacho wananchi wanakipigia kelele. Lakini niseme kwa hilo sasa wamefanikiwa sana. Hata ukiwa na dharura ya hati unaitaka siku moja siku mbili, linawezekana. So far umekamilisha taratibu, umekamilisha dokumenti zao, kamishna anasimama anakwambia saa hii hati inaweza kutoka 24 hours. Ni kweli, na hilo tumelithibitisha. Asanteni sana na washukuru sana. Mafanikio haya mafanikio yetu pamoja.
Asante. Basi na mimi jamani, kwa kumalizia kabisa kipindi hiki hapa Wizara ya Ardhi, kama alivyosema kamishna wa ardhi, nyinyi wananchi ambao mnataka viwanja, nendeni kwenye makampuni reliable. Kamishna wa ardhi amesema tu makampuni reliable, mimi nawaambia nendeni Property International.
Asante sana.
Yani kwa uhakika kabisa, Property International juu, Property International mpo moto.
Mwenyewe.
Asante sana. Na kwa maneno hayo ya mkurugenzi mkuu wa Property International, sisi watu wa PPR na Sabasaba na PPR ndio tumelikunja jamvi la maonyesho haya ya Sabasaba kwa mwaka huu. Kwa niaba ya wale wateja wote ambao wametangaza na mimi, vile vituo vya televisheni ambavyo vimerusha vipindi vyangu, na nyinyi wapenzi watazamaji, timu yangu ya PPR ikiongozwa na Emmanuel Mwingira, Chief Editor, Cameraman Mudi Mohamed na Mkape, Neli Mwingira na mimi mwenyewe Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.